Maisha ni muda, maisha ni muda. Kuna watu watatu walipokuwa jangwani walisikia sauti inawaambia, okota changarawe weka mfukoni, kesho muangalie kwenye mfuko kuna nini. Wengine wakaokota changarawe kidogo, kesho asubuhi walifurahi sana, walisikitika sana. Walifurahi kwa sababu changarawe ilibadilika na kuwa dhahabu Tanzanite, lakini walisikitika sana kwa sababu waliokota kidogo. Sisi tunapomaliza huu mwaka tuliomaliza, wengine wanafurahi sana kwa sababu kama ni kulima walilima sana, kama ni kuwekeza waliwekeza sana. Wengine wanasikitika kwa sababu labda waliwekeza kidogo. Maisha ni muda na muda ni matumizi. Wagiriki wana sanamu ya fursa, wana sanamu ya fursa ambayo mbele ina nywele lakini nyuma haina nywele, kuonyesha kwamba fursa ikija ina nywele mbele ichangamkie, lakini ikishaondoka nyuma haina chochote. Kwa hiyo muda ni fursa. Kuna baba hapa ameelezea neno, mimi na nitaelezea kinyume chake. Katika maisha ukijificha, fursa zinajificha, na ukificha baraka zinajificha. Kwa hiyo napendekeza katika mkutano huu uwe na kiherehere. Ayayayayayaya. Uwe na kiherehere. Asante sana. Unaona kiherehere. Mimi nilipokaribishwa hapa sikujificha, nikawa na kiherehere, ndo kimenileta hapa, lakini ni fursa. Unajua kuna watu katika maisha hata hawajitokezi kugombea nyadhifa, shida wanajificha. Unahitaji kiherehere ili mambo yaende. Na ofisini ili upande cheo lazima uwe na kiherehere. Yaani ukinyamaza watu wanatangulia, unasema tena nilikuwa na wazo hili. Hapana, kiherehere, kiherehere. Ili mambo yaende tunahitaji kiherehere. Ayayayaya. Karibu watu wenye kiherehere, karibu sana. Karibu. Karibu watu wenye kiherehere ili mambo yaende. Ukijificha fursa zinajificha. Kiherehere ni mtaji. Asante, ubarikiwe. Asante sana, ubarikiwe. Asante sana. Asante sana, ubarikiwe. Asante sana. Asante sana, ubarikiwe. Naona wanakuja wenye kiherehere. Kiherehere. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Ndio. Viherehere, mbarikiwe, muinuliwe. Mungu awabariki, awafungulie milango. Asanteni sana. Kiherehere. Ili mambo yaende, unahitaji kiherehere. Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana. Mungu awashushie riziki na baraka. Asante sana. Kilichonileta huku ni kiherehere. Asante sana wenye viherehere. Asante sana. Asante sana. Bude bona. Asante sana. Kiherehere, asante sana. Mbarikiwe. Kiherehere kitakupandisha cheo. Asante sana. Asante sana. Kiherehere, asante sana. Asante sana. Asante. Sasa naanza kuongea, nilikuwa sijaongea. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Asante, ubarikiwe. Ubarikiwe, asante sana. Asante. Asante sana. Kelele, asante. Sasa nataka nianze kuongea. Asante sana, ubarikiwe. Mbarikiwe, asante sana. Asante sana, ubarikiwe. Asante sana. Kuna aliyesema kwamba utajiri unapatikana kwenye ardhi. Kuna tanzanite, kuna dhahabu na almasi. Lakini wengine, asante sana, ubarikiwe. Nakatisha tu ni kelele. Asante sana, ubarikiwe. Asante sana mama wewe unajua unafahamu mama. Mimi wakati naendelea, asante sana. Asante sana. Kuna watu wanasema kwamba utajiri mwingi unapatikana ardhini, lakini kuna aliyesema utajiri mwingi unapatikana makaburini. Makaburini kuna watu waliaga dunia wakiwa na ndoto wa kuzifanyia kazi, walikuwa na mipango wa kuifanyia kazi. Mipango hiyo wangeifanyia kazi, familia zingebadilika na vijiji vingebadilika. Kama una ndoto ulionayo uifanyie kazi. Mwambie jirani yako, acha kitanda ili kutanda. Unajua kuna watu wanalala wanashindana na maiti. Ili mambo yaende lazima kuacha kitanda ili utande. Sasa tunakwama wapi katika familia? Tunakwama wapi? Katika Biblia kuna mtu alipewa talanta 5, akafanya nazo biashara akapata 5 faida. Mwingine akapewa 2, akafanya nazo kazi akapata faida. Mwingine akapewa 1, akaizika akabweteka. Bwana akamuuliza, mbona ukuchangamka? Mbona ukuchakalika? Kuna sababu 7 alitoa. Sababu ya kwanza alisema, niliogopa. Hofu ndiyo adui wetu wa kwanza. Hofu. Tungefanya mambo makubwa lakini tunaogopa, watasema nini, itakuwaje? Kuna kijana alienda kuvua samaki, wakasema mdogo wake alikufa maji, mjomba alikufa maji, unaenda kuvua samaki? Akasema ndio nitaenda. Mbona watu wengi wanafia vitandani lakini hatujaacha kulala? Ogopa kuogopa. Rais mmoja wa Marekani alisema kitu ambacho inabidi tuogope ni kuogopa kwenyewe. Kama una jambo zuri unataka kulifanya, lifanye bila woga, usiogope. Alikwama sababu ya pili kwa kujilinganisha na wengine. Hatulingani, lakini Mungu ni mwema. Kazi, tumia talanta zako Mungu alizokupatia, usiage dunia bila kuzifanyia kazi. Chakalika. Unajua, ngoja niwaambie wazee wangu, ukichapa kazi ukapata pesa unapunguza na hasira. Unajua hasira nyingine nyumbani ni kwa sababu ya pesa kukosa. Yaani mtu anaweza akaona watoto wameweka miguu njiani, lakini kwa sababu ya hasira ya kukosa pesa, sema toa njiti.